Donald Trump ashinda urais Marekani kwa asilimia 51.05. Aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021, mfanyabiashara Donald Trump ameshinda nafasi ya urais wa taifa hilo kwa takribani kura 71,000 dhidi ya kura 66,000 za Kamala Harris. Ushindi wa Donald Trump ambaye ni mwanachama wa Republican unakuja ikiwa ni miaka 4 tangu aliposhinda urais dhidi ya Joe Biden katika uchaguzi wa mwaka 2020. Aidha, katika uchaguzi huu wa chama cha Republican kimefanikiwa kupata viti 52 vya bunge la Senate, viti 198 vya bunge la Congress na viti 27 vya magavana wa majimbo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021, mfanyabiashara Donald Trump ameshinda nafasi ya urais wa taifa hilo kwa takriban kura 71,000 dhidi ya kura 66,000 za Kamala Harris. Mbunge Luhaga Mpina amaliza adhabu na kurejea bungeni. Mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge Ali Makoa kuielezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za kibunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Luhaga Mpina ameonekana akiingia bungeni majira saa 2 kamili asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24 mwaka 2024 wakati wa bunge la bajeti, baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge Ali Makoa kuelezea bunge kuwa limemkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge. Yatoa kauli ndege za kivita B42 hazitutishi. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda. Wizara ya Ulinzi wa Marekani ilitangaza jana kuwa imetuma ndege hizo za kimkakati katika eneo hilo. Idadi na eneo zilizopo ndege hizo bado hazijawekwa wazi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani pia alisema kuwa Irani itajibu kwa nguvu zake zote uingiliwaji wowote na ukiukwaji wowote wa usalama wa taifa hilo na uingiliwaji wake wa ardhi. Itajitayarisha kwa kila kitu kinachohitajika kujilinda. Ismail Baghaei pia alisema kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Irani na Marekani yaliyohusu swala la nyuklia yamesitishwa katika wiki mbili zilizopita. Hossein Salami, kamanda wa jeshi wa Irani, amezionya Israeli na Marekani katika ujumbe wa kuadhimisha tarehe 13 Novemba mwaka 2024 kwamba watajibu vikali kupitia jeshi la Irani. Aliendelea kusema kuwa mapambano ya Kiislamu katika eneo hilo yatajibu vikali kila uovu, na kwa namna hii makubaliano ya Irani yataimarishwa kwa kila kinachohitajika ili kukabiliana na kumshinda adui. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita B42 katika eneo hilo hautaathiri azima ya Irani kujilinda na maadui. Mwananchi adai kutukanwa na kupigwa makofi na DC Moshi. Gertrude Shio, mkazi wa Marangu, amedai kupigwa makofi na mkuu wa wilaya ya Moshi James Kaji kwa madai ya maelezo kuwa alikataa kutoa cheti cha kifo cha mama yake mzazi akiwa ofisini kwa kiongozi huyo. Akizungumza, Gertrude Shio amedai tukio hilo limetokea mbele ya dada yake ambaye anamtuhumu kuhusika na kifo cha mzazi wao kwa tamaa za kutaka eneo la ardhi. Tumemnukuu mkuu wa wilaya huyo James Kaji akijibu tuhuma hizo kwa kusema huyo mama na mwenzake walitaka kufanya dhuluma, wakataka kuuza eneo kwa shilingi milioni 148, ikahitajika nakala ya kibali cha mazishi. Hoja ya kuwa nimempiga aende akashtaki mahakamani. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye Gertrude Shio, mkazi wa Marangu, amedai kupigwa makofi na mkuu wa wilaya Moshi James Kaji Kwa maelezo ya kuwa alikataa kutoa cheti cha kifo cha mama yake mzazi akiwa ofisini kwa kiongozi huyo.